Kuamini marafiki. Nilikaa naye nikaona ni mtu eti anakuja kutembea na bwana wangu. Kwanza unajua hata siamini, kwanza hata bwana wangu mwenyewe siamini. Siamini, anaweza kutembea na rafiki yangu. Tu nimekaa naye namjua, tumeishi hadi tunalala nyumba moja wote, mimi yeye mume wangu, lakini eti ndio ananizunguka. Sio mzuri. Sasa hivi nipo kazini.
Ah, uko kazini.
Eh.
Yaani ungekuja alafu unamshtukizia.
Mhm. Mhm.
Unamwambia hivi, nipe simu yako.
Mm.
Chapa tena. Umesikia?
Ehe.
Atoe tena maana hajafuta message.
Eh.
Amemsave tu Amor tu ni Amor.
Kamsevu Amor.
Ya Amor ile ya nani? Ya Mario.
Kamsevu Amor Mario. Eh? Kamsevu nani? Alo.
Yaani ndio chaka hiki kamsevu Amor.
Eh? Kamsevu?
Ni Amor.
Ah, mi amor.
Eh.
Ehe.
Ndio hivyo sasa ninavyokuambia ukija hivyo hivyo mdirectie.
Maana
Akibisha.
mbona hiyo simu anaotumia hiyo?
Eh.
Mwenye hiyo simu mwenyewe anataka simu yake.
Kumbe sawa kwake.
Sio ya kwake. Na ameshaambiwa na hiyo simu inatakiwa kuanzia muda hataki kuitoa.
Oh. Yeah.
Kwa mimi nadhani nikaja hata sipotoa password, nikachukua hiyo simu nikaishia, alafu nitajua password yenyewe, mtaendelea tu kumfuatilia password ni nini, alafu mtaniambia, maana sister waambia kama nyewe ndio mmeniambia.
Eh. Jioni mnyang'anyiro.
Eh?
Jioni mnyang'anyiro.
Tufanyaje?
Nakwambia njoo baadaye.
Baadaye saa ngapi? Sasa hivi yuko wapi kwani?
Yuko kwa nyumbani yeye anaongea na wewe mtoto wako.
Anaongea na mume wangu.
Eh.
Sasa hivi anaongea na mume wangu.
Eh.
Sasa hivi au?
Sasa hivi nimemwacha huko ndani.
Ah, sawa. Kwa nije saa ngapi?
Unataka uje saa ngapi?
Mimi ningeona nije sasa hivi ndo ingekuwa nani, maana baadaye nitakuwa nina kazi kidogo.
Ungekuja hata sasa hivi.
Eh, sasa hivi.
Eh, njoo.
Haya poa. Ni Uswahilini sehemu gani?
Ah. Sasa ilini.
Eh.
Sinoni.
Sinoni sehemu gani?
Sinoni. Hapo hapo Sinoni ukishafika sekondari. Hapo unaposhusha watu hapo.
Eh.
Ukishafika tuambie tunakuja.
Haya poa.
Ah.
Naambiwa huyo mwanamke ambaye rafiki yangu mimi anapendana na mume wangu kila day, kila siku. Na jana yenyewe nahisi wananiambia walikuwa naye, na akishatoka na mume wangu akifika nyumbani kwa marafiki zake anaanza kuhadisia, oh, huyu rafiki yangu alikuwa anajifanya na kelele, nampenda, sijui nini, namfuatilia. Sasa nataka nimkomeshe, nitembee na bwanake ili ashike adabu. Sasa kunikomesha ni kwamba mimi nitashika adabu au yeye atakuwa anajidhalilisha? Ni kitu gani anafanya? Hapa nimekaa nasubiri simu nipigiwe ili nikahakikishe. Nataka nikachukue hiyo simu kwa sababu simu yenyewe hata sio ya kwake. Simu alipewa na huyo mtu mwenye aliyompa simu, anahitaji simu yake. Kwa hiyo mimi nikaenda kuomba ruhusa kwa huyo kaka. Nikamwambia vipi kama simu yako unahitaji? Nikamuelezea situation. Akaniambia kama kweli unaweza kuchukua simu yangu kisha naomba uniletee. Sasa nitakachofanya mimi hapa, nitaenda kuchukua ile simu, nitaondoka nayo. Password ataitoa. Hata asipotoa password nitajua nitaipataje. Kwa jina naitwa Aisha Asmani, aka naitwa Dishiani, ni msanii wa Arusha. Unajua binadamu wenzangu au tuseme wadada, usipende kumwamini mtu kupita maelezo, sawa? Yaani ninavyosema hivyo namaanisha kwamba usipende kumwamini rafiki. Rafiki sio mtu wa kukaa naye au wa kuishi naye. Mwisho wa siku anakuja kufanyia vitu vya ajabu. Mimi alionikuta, kiufupi kuelezea inaniuma, lakini itanibidi, sina namna. Nitafanya nini ndo mtu kaamua kufanya hivyo? Nimekaa naye, tumesaidiana mengi. Nilimchukua kutoka kwao, maana sijui aliniambia ana utofauti gani huko kwao. Mimi nikaona it's okay nikae naye. Mwisho wa siku mtu anakuja kutembea na bwanangu mimi, kwa sababu aliondoka nyumbani kwa sababu hizo hizo. Kaamua mwenyewe, ananiletea sababu za mjinga. Nikiongea mimi bwanangu ananiletea. Unajua Sio story mpya, nadhani story ipo kila mara. Yaani ni story ambazo zipo. Huyu msikia mtu fulani huyu katembea na bwanake huyu, katembea na bwanake huyu. Sasa ni kwa nini mtu unasaidiwa lakini usaidiki? Yaani unakuwa mshenzi, una akili. Sababu gani inakufanya mtu unakuwa hivyo? Yaani mtu nilikuwa nampenda kupita maelezo. Sasa mwisho wa siku anakuja kutembea na bwana wangu mimi bila sababu ya msingi, eti kisa namfuatilia. Maana leo nimekaa kazini asubuhi nikapigiwa simu. Kwanza nimeingia kwenye simu yangu nikakuta SMS ya mume wangu ananiambia piga. Mimi nikapiga simu. Nilipopiga simu nikaongea naye akaniambia kuna mdada alikuwa ananitafuta. Huyo dada aliiba namba ya mume wangu kwenye simu ya huyo dada ambaye alikuwa na bado rafiki yangu mimi anatembea na bwanangu. Sasa alivyo iba ile namba akampigia mume wangu kumwambia nina shida na mke wako, kuna mzigo, maana mimi nafanya biashara ya duka. Na mzigo nataka nimletee sijui nini ili tu kunipata. Mimi mume wangu nikampigia akaniambia kuna dada anakutafuta sijui nini, nikamwambia okay, mpe namba yangu. Sasa baada ya kupewa hiyo namba nikapokea simu, ndo nakutana na vitu kama hivyo. Naambiwa huyo mwanamke ambaye rafiki yangu mimi anapendana na mume wangu kila day, kila siku. Na jana yenyewe nahisi wananiambia walikuwa naye, na akishatoka na mume wangu akifika nyumbani kwa marafiki zake anaanza kuhadisia, oh, huyu rafiki yangu alikuwa anajifanya na kelele, nampenda sijui nini, namfuatilia. Sasa nataka nimkomeshe, nitembee na bwanake ili ashike adabu. Sasa kunikomesha ni kwamba mimi nitashika adabu au yeye atakuwa anajirekebisha? Ni kitu gani anafanya? Hapa nimekaa nasubiri simu nipigiwe ili nikahakikishe. Nataka nikachukue hiyo simu kwa sababu simu yenyewe hata sio ya kwake. Simu alipewa na huyo mtu mwenye aliyompa simu, anahitaji simu yake. Kwa hiyo mimi nikaenda kuomba ruhusa kwa huyo kaka, nikamwambia vipi kama simu yako unahitaji, nikamuelezea situation, akaniambia kama kweli unaweza kuchukua simu yangu kisha naomba uniletee. Sasa nitakachofanya mimi hapa, nitaenda kuchukua ile simu, nitaondoka nayo. Password ataitoa, hata asipotoa password nitajua nitaipataje. Kitu kingine jamani, msipende kuamini marafiki. Nilikaa naye nikaona ni mtu eti anakuja kutembea na bwana wangu. Kwanza unajua hata siamini, kwanza hata bwana wangu mwenyewe siamini. Siamini, anaweza kutembea na rafiki yangu. Tu nimekaa naye namjua, tumeishi hadi tunalala nyumba moja wote, mimi yeye mume wangu, lakini eti leo ananizunguka.
Tuelezee kidogo urafiki wako wewe na wewe rafiki yako ulikuwaje, mlivyokuwa nyumbani, tangu unamchukua kwao.
Mimi huyo rafiki yangu kipindi kwanza alikuwa Tanga, aliniambia oh, alitoka na baba yake anamnyanyasa sijui nini. Maana nikifikiria ni kweli babake anayemlevi wa pombe. Sasa nikaona ni kweli, maana kuanzia shule nilikuwa namsaidia, kwanza tuko form 1 mpaka tunamaliza form 4, tuko Magena tu marafiki. Ana pacha yake anaitwa Brenda, sasa hivi yuko chuo. Sasa mimi pacha yake nilikuwa nakaa naye. Baada ya kwenda chuo ndo nikamwambiaje, mwambie Belinda kama hana pa kukaa, maana alikuwa anakaa Tanga kijijini huko. Nikamtoa kijijini nije nimsaidie. Anaona mshenzi kwanza kaja akapauka na chochote, yani yupo yupo tu. Alafu anajifanya kafika mjini, anajifanya kucheza na wanaume za watu. Ni rafiki yangu ambaye tulikuwa, yani tumetoka mbali kuanzia form 1, pre form 1 na yeye kwanza pre form 1. Msingi tulisoma shule zilikuwa sehemu moja ila zilikuwa tofauti tofauti hapa na hapa. Ila sekondari tumesoma naye pre form 1, form 1, form 2, form 3, form 4 hadi tukamaliza. Tumesoma naye mimi. Sasa mpaka nashangaa mtu nimemsaidia, lakini mwisho wa siku anakuja kuniona ni mshenzi. Sina akili. Sasa ndo maisha gani? Ndo nini yani, ndo nini? Hata kama nimemkosea, unajua binadamu tunakosea. Siwezi jua nimemkosea, ila kosa langu labda ni kumrekebisha, kumwambia labda fanya kitu fulani, usifanye hivi, fanya hivi. Akaona labda namnyanyasa. Ila ilikuwa ni kwa ajili ya maisha yake mwenyewe, sio kwa ajili yangu mimi. Sasa sijui ni nini kimemtokea, sijui, yani nikisema sijui namaanisha kwamba sijui kweli. Hapa nilipo nasubiri simu nipigiwe, alafu niende huko nikachukue ile simu nihakikishe kama ni kweli au kama ni trick tu na watu pia wanataka kunikomesha na mume wangu nijue.
Maana siwezi nikafanya kitu kupitia hasira. Siwezi nikafanya kitu kupitia hasira, siwezi. Haileti maana kupitia hasira. Mimi inaniuma. Yaani mtu anatembeaje na bwana wangu? Nimemsaidia nini? Eti jamani, nitawaambia kitakachoendelea. Kama nitaenda nitajua, nitawaambia kila kitu. Sidhani kama kuna kitu cha kuficha tena, sababu hamna sababu ya kuficha kitu.